Amen, amen, amen. Nakaribisha wote kwa katika kipindi chetu cha Bible Study, kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu ikiwa pale Dallas, Texas. Kanisa lipo ulipo wewe kimtandao. Ni siku ya Alhamisi ya mwezi huu 12, kwa tarehe ni tarehe 19, kwa ambao tuko Marekani ni tarehe 20 alfajiri, 1 usiku kwa Marekani, Dallas makao makuu, 10 alfajiri nyumbani Tanzania, ama ni East Africa kwa ujumla. Kipindi chetu hiki cha naweza kusema kwamba ni bado kuna kipindi kingine kimoja kwa mwaka huu tuweze kumaliza kipindi cha mwaka huu wa 2024. Tunamshukuru Mungu sana sana kuweza pamoja na wale ambao tumeweza kuingia kwa wakati, na wakati huo basi kipindi kipo katika mute. Tafadhali kuwa shemasi, forward hii message ili kukumbusha katika kipindi kwa wengine, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachowadia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, basi nitamkaribisha kwa mara ya kwanza siku ya leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Masua atafunga kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana Reverend Dr.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Basi niende kufungua kipindi kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutembea na sisi kwa takriban mwaka mzima sasa katika madhabahu ya Bible Study. Na sasa Bwana, tunapokwenda kuanza kipindi hiki maalum, tunakwenda kukianza katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Masua kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Naam, ametaja katika sala yake, na kama ni mwana mmoja utakumbuka kwamba kwa siku hii ya leo ikiwa ni wiki ya 51 kati ya 52 za mwaka huu wa 2024, ni kipindi maalum kabisa ambacho tutakuwa hatuna mwalimu, bali tutakuwa tunaendelea kusemezana, basi tukipata mrejesho wa vipindi vyetu vyote ambavyo vilijiri katika mwaka huu wa 2024. Na kwa siku ya leo basi tunapata nafasi ya kipekee kabisa ya kuingia ofisini kwetu, kwa maana ya kwamba mnaingia katika ofisi ya dawati la Umoja International Bible Study Ministry, ukisemezana na sisi kusema kwamba hebu tunaomba tufundishwe ama tufundishwe tena topic ama somo kuhusiana na and then tamka. Kwa hiyo ndio tutakachofanya kwa siku ya leo. Tuko standby, kalamu na karatasi mkononi, ama niseme wengine tunatumia tablet kujaribisha kuu na of course tutoa mrejesho huu kabla ya kuagana kwa siku ya leo, kwamba tumewekeana agano kwamba tunatafuta mtu ama walimu wa kutufundisha somo fulani, na tutafanya kitu kingine ambacho kwa tofauti kidogo. Kawaida huwa hatupokei at least kwenye live environment mapendekezo ya mwalimu ambaye mnataka afundishe. Tutafungua hilo dirisha kwa siku ya leo, so long as hilo ombi lako kusema kwamba bwana, ninaomba mwalimu fulani afundishe. Kama kwa mfano, nikitoa mfano, nikiangalia katika walimu ambao naona sasa hivi katika kipindi namuona mtumishi wa Mungu, kwa mfano Mchungaji Mangesho. So naweza kusema kwamba bwana Mchungaji Mangesho hajaifundisha ama hajafundisha kwa muda mrefu katika kipindi cha Bible Study, tunaomba afundishe. Hilo tutalipokea. Tujaribisha kukwepa pale ambapo utasema kwamba naomba somo la ubatizo na naomba afundishe mtumishi Mangesho. Na tuna saa zetu, lakini tunafikiri kwamba tutakuwa tuko pamoja na tutaelewana katika hicho. Kwa hivyo basi, angalia simu yako, upo katika mute ama sehemu wote wa sasa mpo katika mute. Kwa kwanza kutoa pendekezo, utabonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, and then utatoa pendekezo la somo ama masomo. Inawezekana una zaidi ya topic moja ambayo unaifikiria, na ni ruksa kama imeshawahi kufundishwa. Tuliwekeana katika tuzungumza last week, tulikubaliana kwamba hata kama ilikuwa imeshawahi kufundishwa, lakini kama kuna sababu kuwa revisited, unaweza ukalipendekeza and then dawati litalifanyia kazi hilo. Dawati litalifanyia kazi hilo. Kwa hivyo tupo rasmi kwa kusikiliza. Tuendelee, karibu kwa mapendekezo ya masomo ya kufundishwa kwa mwaka huu unaokuja 2025. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sikia hapo mtumishi wa Mungu, Mchungaji Karibu.
Nashukuru sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana na nakushukuru sana kwa dawati zima la Bible Study na hata kwa hii nafasi nzuri ambayo umetupatia kuweza kutoa mapendekezo. Nilikuwa napendekeza kama tukafundisha somo uhusiano wa afya ya kimwili na kiroho.
Sina hakika ambayo unaendelea kuzungumza, I can tell uko barabarani, but huu kwamba unataka somo la uhusiano wa afya ya kimwili versus ya kiroho ama ya kimwili na.
Aha. Labda kwenye kufafanua hapo kidogo ni namna gani ambavyo afya ya kimwili inaweza ika affect mambo ya kiroho. Kwa mfano, namna ya kutunza mwili wako inaendaje na mambo ya kiroho, yaani mahusiano kati ya hayo mawili. Maana unakuta wakati mwingine watu huwa tuna focus zaidi kwenye mambo ya kiroho na kuneglect the physical body. Unaona? Kwa hiyo namna gani ambavyo mwili wako ulivyo na ile hali condition ya mwili wako ulivyo inavyoweza ika affect pia maisha yako ya kiroho.
Asante sana, anza vizuri kabisa hapo Mchungaji Magesho, somo hilo tumeweza na tutaweza kuli maybe cheza cheza kidogo na titles we go, but ni afya ya kimwili versus kiroho, vile ambavyo afya ya kimwili inaweza ikaathiri, na wakati unazungumza katika afya ya kiroho. Asante sana. Hilo
Mtumishi wa Bwana kaka Jerry, si kama ni mimi peke yangu, lakini napata shida kukusikia kidogo. Si kama ni mimi peke yangu, si kama
Mimi
inawezekana ni
kuna
anasikika kwa mbali sana, anasikika kwa mbali sana.
aha, okay. Ni headset yangu inasumbua, iko chini chini. Najua hapa nikiweka speakerphone ndo nitaharibu. Nibadilishe hapa samani, nashukuru sana kwa kunitaarifu katika hilo. Tunabadilisha Bluetooth yangu hapa niweze kuvaa nyingine ambayo ni plug-in. Sorry katika hicho, but nashukuru sana kwa kuweza kunitaarifu. Nimekaa hapa kwenye. Aha, vipi, kuna unafuu kidogo safari hii?
Ndio.
Amen, asante sana. Okay, asante. Nimeweza kunukuu ya kwanza hiyo. Kwa ambao umeingia kuchelewa, suggestion ya kwanza tutasoma baadaye. Lakini suggestion ya kwanza ni afya ya kimwili versus ya kiroho, jinsi ambavyo afya ya kimwili inaweza kuathiri afya ya kiroho. Asante sana. Haya, tuendelee. Samahani katika hilo. Karibu mtu mwingine. Karibu, karibu, tusiogope mic. Tunajaribisha kupokea mapendekezo ya masomo ambayo mnatamani ama mnaombea yaweze kufundishwa katika mwaka huu 2025. Kama unazungumza simu yako iko katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6, itakunyofoa pale, utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo, tena tunakusikiliza, tunakunukuu. Kumbuka tuko tuna vitu tunafanya kwa siku ya leo. Cha kwanza of course ni kupokea suggestions ya masomo kwa maana ya topic, and don't worry hata kama hujaiphrase vizuri, inawezekana unajiuliza jinsi ya kuitamka. Hebu itamke, tutasaidiana hapa, tutasaidiana jinsi ya kuiphrase kwamba title itasomeka vipi ama itasikika vipi, lakini japo tuweze kuisikia.
Hiyo la kwanza. La pili, kama kuna mtumishi ambaye unataka kumpendekeza, kama ataweza kupata nafasi, ataweza kupita katika wavu wa kipindi, kwa sababu lazima tuwavet. Kama ataweza kupenya katika wavu, basi anaweza akapata nafasi bibi ya kutufundisha. Inawezekana akawa ni mpya kabisa, ama inawezekana hujamsikia kwa muda mrefu, alishakufundisha labda siku za nyuma. Tutajaribisha kupokea hizo suggestions as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena.
Napendekeza pia kama itawezekana, na najua nyinyi huwa mnafanya kazi nzuri ya kuliweka vizuri, kwa napendekeza somo la uchumi na Mkristo, suala la kiuchumi na Mkristo. Sababu kubwa ambapo labda sema ile wazo limetoka wapi, hiyo idea ya somo ni kwa wakati mwingine watu wengi wanapoanza kutembea na Mungu na kuanza kufuata Mungu, uchumi wao huwa unarudi nyuma. Kwa hiyo na wakati mwingine inapokuja katika masuala ya uchumi, unakuta Wakristo wengi huwa wana struggle katika hilo eneo kuliko watu wa dunia. Kwa hiyo yes, kwa hivyo ndio nilikuwa napendekeza hilo eneo.
Amen. Ambaye baki nawe kidogo hapo, uchumi na Mkristo nimekusoma. Nimekusoma vizuri ukisema pia kwamba vile ambavyo mtu kipato kinazidi kuongezeka, labda anakuwa anachana na mambo ya kanisa, ni sawa katika hicho ama
Inakuwa ni the opposite. Unakuta wakati mwingine watu wanapoanza kutembea na Mungu, uchumi wao unarudi nyuma, inakuwa na aina fulani ya struggle katika uchumi wao.
Okay. Oho. Okay.
Lakini pia tu yani labda ndani ya hapo yani sisi kama Wakristo tunaona kama ni uchumi ni kitu cha watu wa dunia, yani hatufocus yani kwenye ile meet and greet inapokuja ni uchumi.
Okay. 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 Okay, nimekusoma sasa. Sasa nimekula vizuri zaidi. Okay, kwa nini mtu anapoanza kufanikiwa, hela zinapoanza kuingia, akiamua sasa kuwa Mkristo mzuri, uchumi unaanza kurudi nyuma. Sawa. Na mifano kwa kweli iko mingi katika hicho. Asante sana katika pendekezo hilo. Mifano iko mingi tu ya pale ambapo baadhi ya watu wamejiingiza kwenye kanisa before unasikia kwamba bwana alikuwa nazo ni zikaisha, hela za urithi labda, ama mjane ama kitu kama hicho. Asante sana. Asante sana. And I hope sasa hivi kidogo nasikika better, si ndio?
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, nafikiri dada Pude huyu.
Ndiyo kaka Jerry, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi kizuri hiki.
Amen, karibu.
Niko kazini nikasema na mimi ngoja nijaribishe bahati yangu. Nilikuwa naomba tufundishwe somo la Roho Mtakatifu. Najua tumeshafundishwa mara nyingi nyingi, lakini nilikuwa natamani turudiwe tena, labda mwanzoni mwa mwezi tuanze na Roho Mtakatifu, tufundishwe kwa kina, na wale ambao hawajapokea wapate nafasi ya kuongozwa kupokea Roho Mtakatifu. Na pia nilikuwa natamani somo la ufanye nini pale ambapo umeomba umeomba na unaona kama Mungu anachelewa kujibu maombi yako. Amen.
Amen. Hiyo sehemu ya mwisho nafikiri haina maswali sana. Ufanye nini pale ambapo maombi yako yamechelewa kujibiwa, nafikiri, si ndio?
Ndio kaka Jerry.
Okay. Turudi katika Roho Mtakatifu, fafanua kidogo.
Roho Mtakatifu kwa ujumla tu, unajua hata niseme tu watu wengi, hata mimi nini, yani Roho Mtakatifu kwa ujumla, kama una Roho Mtakatifu na ndio anatusaidia kuomba. Saa nyingine kuna mambo mengine Roho Mtakatifu hata refill, yani kwa ujumla tu na kujazwa na Roho Mtakatifu pia.
Okay. So kwa mfano nikisema katika Roho Mtakatifu, unataka kujua nini maana kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ama una engo tofauti unayoangalia?
Yeah. Nini kujaza Roho Mtakatifu na umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake kwa ujumla.
Okay, so
Na ni kwa nini lazima mtu ni lazima ni kwa nini ni muhimu mtu kutaka yani kuwa na Roho Mtakatifu. Najua unapompokea Yesu Kristo unapokea sehemu ya Roho Mtakatifu, lakini kuna ile be filled with Holy Spirit.
okay. Jaribisha kurephrase hapa as we go ili ingawa tuwe katika sehemu nzuri. Okay, so Roho Mtakatifu, umuhimu na nguvu zake, na nini maana kujazwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kutamka kitu kama hivyo maybe? Nini maana kujazwa?
Ndio.
Okay.
Ndio. Na kusaidiwa sasa, huyo mtumishi atakavyotufundisha na aweze kuwasaidia watu namna ya kujazwa.
Okay.
Amen.
Amen. Asante sana. Okay, tumeenda vizuri. Asante sana kwa suggestion hizo mbili, tumeweza kunukuu.
Amen. Utukufu kwa Mungu.
Amen. Okay. Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Bibi Favor.
Amina. Hata mimi hili somo lishalifundishwa, lakini natamani tena liendelee kufundishwa. Hili somo la kusema ubatizo kwa watoto, ubatizo kwa wakubwa. Kuna kuwako, mimi sijapata fafanuzi kamili kwa kweli. Watu wanasema ni lazima mtoto anapozaliwa abatizwe. Hilo moja. Pili, wanasema mkubwa usipozamishwa kwenye maji bado hujabatizwa. Hayo mambo mawili hayo bado hayajaniweka sawa. Ningeomba tu hilo liendelee kufundishwa.
Okay.
Anasema ubatizo wa watoto wadogo. Anasema mtoto anapozaliwa habatizwe, kama abatizwe, kama huku hakubatizwa kuna dhambi ambazo zinazaa mtoto eti anazaliwa nazo anakwenda motoni. Sasa mimi bado ningeomba liendelee, watumishi wa Mungu, na Mungu awabariki.
Amen, amen. Asante sana mama kwa pendekezo hilo. Ulipokuwa unalizungumza nimeweza kuliphrase katika njia mbili tofauti. Nitarudi kwako ili tuweze kupata agano. Unataka topic ya ubatizo. Nilivyoliphrase hapa sehemu mbili. Cha kwanza unataka ubatizo ufanyike lini according to the Bible, utotoni ama ukubwani? And then also ukataka kujua kufundishwa kuhusu aina za ubatizo. Je, wa maji madogo ama kuzamishwa? Unataka mwongozo wa Biblia inasemaje, si ndio?
Ehe, hivyo hivyo.
Okay. Amen. Asante sana. Nafikiri nimeweza kukunu.
Nashukuru.
Amen. Asante sana. Tunaenda vizuri kabisa. Tuendelee. Karibu mtu mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Dada Angela, karibu.
Amen. Asante, asante sana kaka Jerry na timu nzima ya Bible Study. Ni wakati mzuri sana mloleta wa kuja kutuamsha usingizini tuliolala na wale ambao tuelewi vitu vingi kutaka kujua kwa kina. Mimi nasukumwa sana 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 na hili somo la kumshuhudia Kristo, kumshuhudia Kristo, witnessing about Christ. Ninaomba sana ili somo lifundishwe kwa sababu watu wengi hatujui kumshuhudia Kristo na ni waoga kumshuhudia Kristo. Nakumbuka mimi nilivyokuwa nasoma nilifundishwa kumshuhudia Kristo inabidi uwe makini sana pale unapomzungumzia mtu kuhusu Kristo, na wewe usiwe muongeaji sana. Kwanza umsikilize yule unayemshuhudia kwamba kwanza ana uhitaji gani, kwa sababu wengi unakuta washamsikia sana Kristo huyu, Lakini along the way wameumizwa na hawa hawa Wakristo kiasi kwamba mtu akaamua sioni sababu ya kuwa Mkristo. Sasa unapokwenda wewe na hadithi zako unakatishwa tamaa, tena anaweza kukubombadi vibaya sana kiasi kwamba uka give up completely, hata ni swala la wanamshuhudia Kristo. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa kwamba uwe makini kumsikiliza, mpe sikio, aongee, aongee, ujue wapi sasa yeye ambaye labda haelewi kama haelewi au aliumiza kama aliumizwa, ndio uweze kuingia wewe na kumshuhudia. Na tusitumie hadithi, tunaweza tukatumia dakika 3-4 tu kuliko tunapokuja na hadithi, kwa sababu wale watu huwa hawako tayari kutusikiliza. Sisi ndio tunatakiwa tuwape masikio yetu tuwasikilize wao, kwa sababu wao ndio wenyewe uhitaji. Na ningependekeza, kwa sababu naona watu wote wameleta mahitaji hawajapendekeza, mimi naomba nilipendekeze hili somo ifundishwe na mchungaji wetu kutoka Tulsa, Oklahoma, Mchungaji Mangesho, kwa sababu yeye kila leo amekuwa anakuja na shuhuda za kwamba amekutana na watu njiani, amewasaidia kuhusu Kristo na watu wa Kristo, watu wasio wa Kristo. Sasa na sisi pia tuelekeze, tufundishwe jinsi gani tunaweza kupata hiyo nguvu na neema ya kumshuhudia mtu kuhusu Kristo popote pale tunapokuwa. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa pendekezo hilo. Kumshuhudia Kristo. Unatakiwa ushuhuda ufanyike vipi? Labda tunaweza tuka phrase hivyo and then tutakwenda as we go. Ulivyokuwa unaendelea ukafanya vitu viwili. Cha kwanza nikasema kwamba oh, huyu nafikiri inabidi afundishe yeye, sababu ulivyoanza tayari ulianza vizuri kabisa ukitoa na mwongozo, and then kwa sababu ulikuja kwa kuchelewa, nitatoa ari kwa ambao wamekuja kuchelewa wengine. Tunafanya vitu viwili, tunapokea suggestions hizi na nashukuru Mungu kwamba tunaenda vizuri so far, including also suggestions za mwalimu ambao unapendekeza apate nafasi ya kufundisha katika kipindi chetu cha Bible study. Tunajaribisha kukwepa kuunganisha somo na mwalimu at the same time, na tuna maana zetu. Kwa hivyo najua dada Angela anaingia kwa kuchelewa kusikia wakati natamka hilo, haina neno, but tunajaribisha kukwepesha hilo. Tunatamani somo lije and then ministry itaweza kufanya decision hiyo. Unaweza ukapendekeza, lakini haitamaanisha kwamba either a somo litafundishwa ama litafundishwa na mwalimu huyo huyo, but kikubwa hapa ni kwamba tumeweza kupata viwili, tumeweza kupata topic na tumeweza kupata angalau jina moja la mwalimu ambaye unapendekeza afundishe somo mwakani wa 2025. Kwa hivyo hayo yote ambayo yamepokelewa na tunakushukuru tena katika hilo.
Amen, amen, amen. Asante sana. Asante.
Amen, asante. Tuende vizuri. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Kwa siku ya leo tunafanya vitu viwili kama nilivyosema hapo, kupokea suggestions za masomo ambayo unatamani yaweze kufundishwa. Na usijali kama hujaweza kuliphrase hilo title vizuri, tuletee kinachokuwasha dukuduku lako. Tutasaidiana pamoja katika kipindi hapa ama katika dawati baadaye, jinsi ya kuphrase ile title, kwa sababu tukishakuelewa topic unataka kuzungumzia, hiyo mambo ya jinsi ya kutengeneza title ni kazi yetu, tunaweza tukaifanya vizuri kabisa kushirikiana na wewe. Kwa hiyo usijali sana, najua tuko zaidi ya watu 40 hapa, wengine wana
Yeah, Bwana
Aha, amen, amen, amen.
ya mi dada Josephine, nilichelewa kidogo sasa, sijua kama hiyo tunayopendekeza isha nani ishasemwa.
Dada Josephine.
Nilikuwa natamani sana kukua kiroho irudiwe. Yaani najua mwaka huu ilikuwepo katika somo, lakini natamani sana topic ya ukuaji wa kiroho, kwa sababu Wakristo wengi wameokoka, bado naona bado wanaishi kama vile kimazoea hawajaokoka. Kwa hiyo yani natamani irudiwe hiyo topic, ukuaji wa kiroho.
Amen. Asante, nimepokea dada Josephine, tuko pale Houston. Yes, ni somo ambalo limefundishwa and it's okay. Tunaweza tukalifundisha tena. Sasa kwenye kukua kiroho, nimekusoma vizuri kwamba dukuduku lako kwamba watu wanaonekana wamekuwa kiroho lakini tabia hazijabadilika, ama unataka somo la nini maana kukua kiroho?
Ya yani kama vile kwa nini mtu yuko kwenye wokovu lakini bado anaishi maisha yale yale na anadeclare yupo, unakuta mwingine yupo hata miaka 10 lakini usengenyo, mavurugu yote, yani nakuwa kama vile amedumaa. Sasa shida ni nini? Yani somo la design hiyo.
Kwamba shida inakuwa iko wapi? Kuimba anaimba, kuhudumu anahudumu, lakini anaishi na dhambi zake.
Okay. Okay.
Au aidha anajua au ajui kama anakosea yani.
Nimekusoma. Kwa tunasema kukua kiroho, kwa nini maisha ya Mkristo hayajakuwa kiroho?
Amen.
Swali ambapo Okay.
Yeah. Au hayabadiliki. Kwa nini maisha ya Mkristo aliyokoka hayabadiliki?
Amen. Sana sana za Josephine kutoka pale Houston. Asante sana. Tumeweza kunukuu na tutalifanyia kazi. Tuendelee. Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ana sound kama mtu wa New Jersey huyu. Karibu.
Amen, amen. Naona dada Josephine ameniwahi. Ndio hilo na mimi nilikuwa nataka kusema. Mimi nitaka kusema kwamba umuhimu wa Mkristo kukua kiroho, ndivyo nilivyokuwa nakuja toka mwanzo, nilikuwa nimeliweka kwa namna hiyo, umuhimu wa Mkristo kukua kiroho ya kwa kuwa kaniwahi hilo, basi ngoja nilete lingine.
Okay.
Umuhimu wa kanisa au huduma kusaidia jamii.
Hebu endelea kuitanua kidogo.
Yeah.
Hebu itanue kidogo. Umuhimu wa kanisa kusaidia kijamii kwa maana ipi? Kwa mfano, kusaidia yatima, kusaidia watoto school fees, kufanya nini?
Yeah, kwa ujumla wake, yani kutoka hata kama unaona kama watu kama makanisa hivi labda kama yaliyoko kama kwa mfano labda kijijini, sasa sijui kama kwa hapa mjini tuliwekeje. Unaona labda wanaleta labda mradi labda wa huduma ya maji, au wanaleta labda wanasaidia, kuna watu ambao wamewazunguka ambao ni wahitaji, wanaohitaji labda chakula, wanaohitaji nguo. Unaona labda unakuta kanisa linajitoa, hata kama tuko hapa na labda mnanunua ambulance kwa ajili ya sehemu fulani kwa kule nyumbani ambayo ina uhitaji. Yani umuhimu wa hicho kitu. Ningemtaja mwalimu lakini nitakutajia huko nyuma ya box.
Asante sana.
Yeah. Ni profesa alilifundisha vizuri sana nafikiri hapa pia.
Amen, amen.
Amen.
Sawa sawa, asante sana, tumepokea hilo na tutaweza kuliphrase vizuri. Asante sana katika hicho.
Amen.
Tuendelee. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu.
Yes, nataka pia tukuongezea kidogo, afu kuna pendekezo ya hata mimi pia ilikuwa ni pendekezo somo la kushuhudia. Inaona dada Angela akawa ameniwahi, kwa naona yupo katika roho inapokuja katika suala la hiyo topic, lakini of course kama ulivyosema, najua roho wa Mungu atawaongoza ni mwalimu gani afundishe. Lakini pia ilikuwa napendekeza kadiri somo la chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana nadhani nishakufundisha kipindi cha nyuma, lakini labda kama nikarudiwa tena itakuwa vizuri.
Yeah.
Amen.
Okay. Labda tukae katika hiyo sehemu ya chakula cha Bwana. Tuangalie engo ipi kwa mfano.
Aha. Na nashukuru umeuliza. Engo ni kwanza umuhimu wa chakula cha Bwana, lakini pia na namna ya kushiriki chakula cha Bwana. Kwa sababu unakuta kwa mfano makanisa mengine wanatumia juice, makanisa mengine wanatumia divai, ile wine ni divai, eh? Yeah, wanatumia divai.
Yeah.
Wakati mwingine unakuta kwamba mtu ambaye labda anatumia divine unaona kama huyo au wanakunywa kileo kanisani. Kwa hiyo just in general hiyo topic ya chakula cha Bwana, umuhimu wa chakula cha Bwana na namna ya kushiriki chakula cha Bwana.
Amen. Sana sana katika hilo. Kuna mwingine ambaye alikuwa amepenyeza studio before topic hii ya chakula cha Bwana, na alikuwa amezungumza usahihi upo wapi Lakini nafikiri alikuwa ameegama zaidi katika madhabahu yale ambayo anasema kwamba kila Jumapili unashiriki vyote viwili, chakula kwa maana ya mkate na divai ama juice kama ulivyosema, na yale ambayo yanashiriki only mkate na kwa nini, na yale ambayo huwa yanashiriki kama moja kwa mwezi na kadhalika. Kwa hivyo tunaweza tukaona jinsi gani mwalimu wa chakula cha Bwana
You have Ray all the time.
aweze kupenya kote huko.
Me, I'm cold.
Samahani kidogo, nafikiri nimeweza kumwona huyo mtu na nimeweza kumdhibiti.
Down.
Samahani katika hicho, nafikiri kwa nimejisahau kidogo. Kwa hivyo ni engo zote hizo tutabisha kuziangalia.
Yes, kama tukakalia sababu kwa kuongezea tu kidogo, kwa mfano kuna mtumishi mmoja alikuwa anasema kwamba huwezi ukashiriki chakula cha Bwana nyumbani, lazima ushirikishwe.
Okay. Naam.
Wengine wanasema kwamba unaweza ukashiriki chakula cha Bwana wewe na familia yako. Kwa hiyo yeah, katika hivyo hiyo kama ulivyosema.
Okay. Nakumbuka kipindi cha COVID lilifanyika hilo. Watumishi wengi walikuwa wanaendesha vipindi katika YouTube, wanasema uwe na mkate, uwe na hivi na hivi, and then shiriki. Baada ya COVID tukaambiwa kwamba huwezi kufanya hivyo, lazima uje kanisani ama kama ulivyosema ushirikishwe. Kwa hivyo nafikiri hapa tutaweka mdahalo hapo katika kutanua kwamba kama iliwezekana kipindi cha COVID, kwa nini isiendelee kufanyika, kama kuchochea kidogo kuona inakwendaje. Asante sana katika hilo, ndio kunukuu hapa. Asante sana mtumishi Mangesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimewasikia wawili mmelipuka huko. Nitaanza kwanza pale Seattle. Karibu sana dadangu, sijakusikia kwa muda, karibu. And then nitarudi New Jersey.
Amina. Mi nilikuwa naomba kuongezea hapo kwa Mchungaji Mangesho alipozungumza kuhusu chakula cha Bwana. Mi nilikuwa naomba tusaidiwe kuelekezwa zaidi, yani ni nani anapaswa kushiriki chakula cha Bwana na nani hapaswi kushiriki chakula cha Bwana. Je, yani ipo hii kanuni ipo kwenye maandiko au ni baadhi ya makanisa na wachungaji ndio wanaamua nani ale na nani asile? Asante.
Amen. Asante sana. Mimi kwa advantage ya kompyuta yangu hapa najua naye alizungumza, lakini kwa niaba ya wengine ungejitambulisha japo kwa jina la kwanza, tunafahamu uko Seattle.
Moshi.
Asante sana. Tumeweza kusikia hapo imeongezwa katika chakula cha Bwana pale, kwa nafikiri somo litakuwa pana kidogo hili. Kwa hiyo katika chakula cha Bwana so far tuna namna ya kushiriki kwa maana ya kwamba nini appropriate. Je, juisi ni sawa ama divai? Na kama ikitumika divai, je, ni kileo ama si kileo? Unaweza ukapata ama ukajishirikisha mwenyewe nyumbani ama mpaka ushirikishwe. Na kama nilivyosema kwamba kuna wale ambao walichomeka before kwamba inatakiwa ifanyike mara ngapi kila ibada ama once a month. Na jinsi ya kushiriki kama ni vyote viwili kwa maana ya mkate na divai, ama mkate pia ni sawa. Na kusikiza hapo nani hapaswi kushiriki, na haya yote yatakuwa yameienda kwenye Bible. Bible inasemaje? Na tunafahamu kwamba of course baadhi ya madhabahu fulani fulani, madhehebu nafikiri ndo proper language, wao wana doctrine zao, lakini Biblia inasemaje? Kipindi ni Bible study, kwa hiyo tunajaribisha kujikita katika Biblia inasemaje. Asanteni sana. Haya. Olivia, nakuja kwako sasa, karibu tena.
Asante sana mdogo wangu kaka Jerry. Naomba somo la sadaka lirudiwe tena, na sababu yangu kubwa nafikiri ilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Swali liliulizwa all the way from Connecticut kwamba kuna mstari unaosema kabla hujatoa sadaka inabidi uende ukatengeneze na nduguyo ambaye mko sawa. Tuliendelea kuongea sana. Sasa ikawa inaonekana maswali yakawa sasa tunaulizana, je, ni sadaka ipi? Ni sadaka zote au ni sadaka ipi? Tulienda hivyo, alafu ikafika mahali kwamba je, kuhusu tithe, zaka, Je, na yenyewe unatakiwa urudi ukatengeneze na huyo ambaye labda hamjapatana ili uweze kutoa zaka? Nakumbuka tulisema kwamba mimi nilisema nisisangizie wengine, nikasema kwamba kwa sababu sadaka sio ya kwetu, sadaka ni ya Bwana, kwa hiyo tunatakiwa kuitoa. Sasa muda ulikuwa umekwenda, lakini nakumbuka dada Josephine hakuridhika na jibu, aliuliza hivi, kwa hiyo je, hata ukiwa na dhambi wewe utatoa tu zaka? Yaani utatoa tu zaka na hiyo zaka yako itakubaliwa? Unaona pale nakumbuka kabisa kwamba majibu hayakuwepo. Ndio maana juzi nilikuwa nakuambia kwamba tuwe tunakumbuka yale maswali ambayo tumeishia nayo mwezi uliopita tuyalete kwenye mwezi ujao. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo somo pia lirudiwe la sadaka. Sijui kama nimeeleweka.
Vizuri kabisa, umeeleweka vizuri kabisa na asante, nakumbuka hilo. Labda kulitanua kidogo kwa mafaa yote. Hili ni swali kuhusu sadaka. Tunafahamu kwamba ziko za aina moja. Topic iliyokuwa imezungumzwa ama subtopic at the time is inafahamika kwenye Biblia ipo kwamba ukija na sadaka na una issue na nduguyo, then waacha madhabahuni, nenda kaweke sawa, urudi. Sasa swali ama dukuduku liko katika sehemu mbili. Je, ni sadaka ipi hiyo ambayo unataka kufanya hivyo, ama ni sadaka zote? Nafikiri hapo ndo pale poleto kidogo tashwishwi, na nimeweza kukunukuu vizuri na tutaendelea kulitanua katika hilo. Asante sana. Kwa hivyo nataka kujua
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
kwamba iwe fanyike. Nakuja kwako Dawini. Kwa unataka kujua kwamba ni sadaka zote ama ni sadaka kama ulivyosema ya zaka ama sio vipi, si ndio?
Kwa sababu itakuwa ni full package ya sadaka, mimi naona tu ziletwe zote yani ili kusudi watu wakae sawa.
Okay. Sounds good. Haya, sasa nakwenda Washington State na kushukuru kwa uvumilivu. Dr. Winnie, karibu.
Asante sana Shemla. Mimi swala langu ni swala la matata kidogo. Ni kuhusu ndoto. Kuhusu ndoto ili tuweze kusaidia watu wengine. Unakuta mtu amefiwa, labda alikuwa karibu sana na mama yake au alikuwa karibu sana na dada yake au na rafiki yake, alafu anakuambia huyo mtu alimtokea, anampa maelekezo, lakini sio kwamba wanafanya conversation, labda anamwambia ishi vizuri na watu, uwe na amani, usifanye dhambi. Na wengine unakuta ni watu ambao wameokoka na ni watu ambao wamesimama kwenye imani. Kwa hiyo anakwambia mama alikuja akasema hivi. Watu kama hao unawasaidiaje? Najua tunasema hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai, lakini unapokutana na watu wanaokuambia vitu kama hivyo, kuna wengine wanakuwa hawakuelewi na wengine kweli unakuta ni watu ambao wamesimama kwenye imani samani, wanasema kwamba wanapata ndoto kama hizo, na mara nyingi inakuwa ni pale ambapo mtu amekufa tu, labda ile miezi ya kwanza na nini. Je, inakuwa tu ni ndoto au yani kama tunaweza tukapata majibu ili kuweza kuwasaidia wale akina mtumishi Vincent na wengine wanaojua mambo ya ndoto. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Asante sana. Asante sana katika hilo swala la ndoto, kutokewa na marehemu ndotoni. Nakumbuka kama alivyosema siku za nyuma ilikuwa ilizungumzwa, but tunaweza kulirudia. Background kwamba kuna ambao wanasema kemea, wengine wanasema kwamba usiendelee kuwa na mawasiliano na marehemu, ni kitu kibaya kiroho na kadhalika. Sawa, tumeweza kunukuu vizuri hapo na nimesikia pendekezo la mwalimu ambaye unatamani apate nafasi ya kufundisha. Nitaliweka katika namna hiyo, kama nilivyosema kwamba tutaoanisha topic na mwalimu at least officially at this time. Kwa lakini tumeweza kupata vizuri kabisa. Dr. Winnie, asante sana.
Amen.
Amen. Aha. Karibu mtu mwingine. Tunaenda vizuri kabisa, nimefurahi. Tunatumia dakika hizi vizuri kabisa. So far tumeweza kupata topics kama 14 hivi. Kwa hivyo tuko vizuri na tuendelee kuzi pile up.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen, amen.
Nimewasikia wawili, lakini yule wa Ohio, Mama Kavishe, sauti yake ilikuwa kali zaidi. Hebu nianze hapo.
Asante Jerry. Mimi sijui kama ili ombi langu linahusiana kwenye Bible study au ni vipi.
Itakuwa ni
Linatokana na mkesha wa maombi tuliofanya Novemba 30 by Profesa Zakayo alipokuwa anatufundisha baraka ndani ya dhoruba. Basi katika mtiririko wa somo kuna mahali alipokuwa anatutajia jina la Mungu na Mungu wakati huo liliitwa hivyo kutokana na nini, na of course ilionekana kuna majina mengi ya Mungu. Sasa nikawa na shauku ya kujua hayo majina mengine, na kwamba pia kama tungefundishwa pia yalitokana na nini, kama haya tuliyofundishwa kipindi kile, ili ilitokana na kulikuwa kuna uhitaji fulani, kulikuwa kuna hiki na kile. Sasa sijui kama litaenda huko kwenye Bible study au litaenda kwenye mahali pengine, hapo nyie ndio mtajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sana sana katika hilo. Nimesikia swali mwishoni, nitafafanua. Ulivyoanza nilisema, nimesikia unasema kwamba na sikupatia neno vizuri, ni talaka ama ni talanta ndani ya dhoruba. But nimeelewa kwamba baraka.
Baraka, blessings in the storm, yeah.
Okay. Baraka ndani ya dhoruba. Lakini ukasema kwamba ndani yake kwa kuna majina ya Mungu. Kwa hivyo unataka kujua majina ya Mungu na maana yake, na ikiwezekana majina ya Mungu labda yako mangapi. Nitakuwa nimekunukuu vizuri?
Yaani siku hiyo wakati anafundisha hilo somo alikuwa anataja jina la Mungu, bahati mbaya sitakumbuka, na anataja ni kwa nini huyo lilitamkwa hivyo, kwa nini pale lilitamkwa hivyo. Sasa ndio na akawa amesema kwamba of course kuna majina mengi. Akasema natamani kwamba kama tungejua hayo majina mengine na pia tukajua yaliitwa hivyo kutokana na nini,
Okay. Nimekusoma sasa.
kulikuwa kuna tukio gani mpaka iwe hivyo.
Okay, cool. So majina ya Mungu na maana yake, na nimeongezea hapa kivyangu vyangu kwamba na je yako mangapi? Okay.
Asante.
Asante sana katika hilo, na nakushukuru kwa kuweza kulileta hapa na umeleta katika sehemu sahihi. Ulitoa tashwishi hapo kusema kwamba huna uhakika kama litafitin. Hili ni somo zuri kabisa, tafiti katika Bible study kama vizuri kabisa. Wakati unajaribisha kuingia, mlikuwa mmeingia wawili, yule wa pili kama yuko tayari, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena Dapude.
Asante sana kaka Jerry kwa nafasi nyingine tena. Mimi nilipenda sana sana lile maoni ya kufundishwa namna chakula cha Bwana. Nilitamani niongeze kama nguvu iliyopo katika chakula cha Bwana, na maana yangu ni kwamba kuna watu wengine wakiwa na maombi au kama kuna tatizo anakuambia shiriki chakula cha Bwana hapo, au omba, ukimaliza maombi yako ushiriki chakula cha Bwana. Sasa nilikuwa natamani kujua nguvu iliyoko kwenye chakula cha Bwana, nguvu iliyopo ndani ya chakula cha Bwana, kuongeza tu lakini pia nilikuwa na pendekezo lingine. Nilikuwa natamani tufundishwe katika maombi ya kufunga na kuomba. Sasa kufunga na kuomba iko hivi, tunasikia sio kila kitu ambacho unafaa kwenda kufunga, ili kuondoa ile maana ya kufunga. Yaani sio kwamba ukipata shida kidogo tu nakimbia kwenda kufunga na kuomba, kwa sababu nikiangalia hata kwenye Biblia kuna mahali Yesu alisema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna namna nyingine zinatoka bila kufunga na kuomba. Sasa nilitamani tufundishwe ni wakati gani ambapo unahitaji kufunga na kuomba na kuna ni wakati gani tunahitaji kuomba tu.
Okay. Ni wakati gani wa kufunga na wakati gani wa kuomba? Okay.
Yes. Alafu pia kama utanipa nafasi nyingine, nilikuwa natamani kwa sababu Wakristo wengi hata mimi tunaamini sana kuomba. Yaani tunaomba, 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 lakini kuna nguvu nyingine katika praise and worship. Hiyo sioni kama watu tuna, au hata mimi mwenyewe naitumia sana. Hasa nilitamani huko mbele nijue namna Yaani kuna wakati mwingine hutahitajika hata kuomba, unasifu tu. Sasa ni namna gani kufundishwa kusifu badala ya kuomba?
Okay, so part ya kwanza ni kufunga na kuomba, ni wakati gani wa kufunga, wakati gani wa kuomba. And then unakuja kwenye kuimba na kuabudu ama kusifu na kuabudu.
Yeah, praise and worship ya kusifu na ya kuabudu badala ya kuomba.
Okay. Okay. Naomba ni kwa sababu nilikuwa napambana na notes za kufunga na kuomba. Naomba nikurudishe tena hewani kwenye kusifu na kuabudu. Unataka kujua ni wakati gani wa kusifu, ni wakati gani wa kuabudu ama?
Aha. Aha. Wakati wa kusifu na kuabudu ni kwa pamoja. Nilikuwa nimesema Wakristo wengi, hata mimi mwenyewe tunaamini sana katika maombi. Unaona kwamba ukiomba ndio unajua kwamba Mungu amekusikia, lakini pia nasikiaga kuna nguvu nyingine ya kusifu na kuomba. Kuna watu wengine ambao wanajua hiyo nguvu, anakuwa haombi sana. Kuna wakati anaingia katika kusifu tu na kuabudu. Lakini sasa kama hujafundishwa, mimi naona kwamba unakuwa naona kama hujaomba, lazima uingie kwenye maombi. Sasa nguvu iliyoko kwenye praise and worship.
Okay. Sounds good. I appreciate you. Nimekupata vizuri kabisa, nimeweza kukunukuu. Na wakati tunaendelea hapa, naenda kupokea wengine. Jina Kapuni kwa sababu ya sehemu aweze kuzungumza. Ni na limebaki katika sehemu ile ile ya chakula cha Bwana kama ambavyo wengi mmeweza kufundisha. Ameandika sakramenti ya meza ya Bwana kwa madhehebu tofauti, neno katika kutolewa. Then ana somo la mbingu. Aha, ili somo lilishafundishwa siku za nyuma, but anaomba lifundishwe tena, kwamba kuna mbingu ngapi, tatu ama saba. Alishafundishwa but ameweza kujiplug in hapa, lakini kwa sababu alisema kwamba inawezekana alipitiwa, basi nitafanya utaratibu wa kuweza kumwasilishia recording ya hilo somo jinsi ambavyo lilikuwa limefundishwa. Nafanya hivyo kwa sababu ameuliza kama lilishafundishwa ama halijafundishwa. Kwa nimeweza kumnukuu, tuko vizuri, tunaendelea. Muda bado upo kidogo, karibu angalia simu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri dada Messi huyo.
Amina, amina. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki. Namshukuru sana dada Prudensia kwa sababu toka mwanzoni ilikuwa iko moyoni mwangu, asijua hata kwa nini sikuweza kutamka kuhusu, yaani nilikuwa nataka kusema kwamba tuweze kufundishwa umuhimu wa kusifu na kuabudu, kama alivyosema kwamba mara nyingi huwa tunaomba alafu kusifu na kuabudu mara nyingi tunakuwa tunafanya kwa muda mfupi tu au hatuoni umuhimu, lakini tukumbuke kwamba tuliumbwa ili kusifu na kuabudu. Kwa hiyo tufundishwe umuhimu wa kusifu na kuabudu na kujua kwamba hata katika kusifu na kuabudu bila kuomba kwamba pia Mungu anaweza kukutana na haja zetu. Kwa hiyo tuweze kufundishwa umuhimu wa kusifu na kuabudu. Amina. Nitaka tukuongezea hapo kwa sababu hata mimi ilikuwa moyoni mwangu hiyo. Amina.
Amen. Asante sana katika hilo, tumeweza kuwanukuu hapo dada Pude na Mese katika hiyo praise and worship. Kuna mtu alikuwa amechomeka huku pembeni, jina Kapuni, anasema je, ni wakati gani praise and worship is enough bila kuomba? Kwamba umepraise umeworship imekuwa enough at that moment, huhitaji tena kuingia katika maombi. Na tunaweza kuweka kama subtitle hiyo katika hiyo. Asante sana. Haya, na wewe ambao ulikuwa umeleta jina Kapuni, basi umekuwa acknowledge. Angalia simu yako na mwenye tena nambari 6. Kama vile ambavyo namuona mama yangu kutoka pa Atlanta amefungua laini yake. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina?
Amen. Namtukuza Mungu kupata muda kama huu kuweza kusema dukuduku langu lakini kabla sijaendelea niwapongeze na nimtukuze Mungu kwa jinsi ambavyo kwa kweli mnasimama sana katika uaminifu na kujitoa katika kuongoza hiki kipindi cha Bible Study.
Amen.
Napenda kuongezea ombi aliyotoa dada Pude kuhusu Roho Mtakatifu. Kuna jambo linanisumbua mimi, nafahamu, lakini labda kama yupo mwingine ambaye afahamu au mimi mwenyewe nishawahi kukutana na watu wengi mpaka wachungaji kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu na kunena. Wanasema sio lazima, unaweza ukampokea hivyo hivyo Roho Mtakatifu kibubu, sio lazima unene. Na wanasema wale wanaonena ni yani kama amepewa kipawa. Lakini tukiangalia jinsi ambavyo wanafunzi waliambiwa wakae pale mpaka apokee Mtakatifu, walinena kwa lugha, na ndio udhihirisho kwamba umepokea Roho Mtakatifu.
Na hata katika kunena kule unajijenga mwenyewe nafsi yako. Sasa ndio hivyo nilikuwa naomba hicho kipengele kama kinaweza kuongezewa ili tupewe uhakika kwamba ni lazima mtu anene au mtu ndio anakuwa amepokea Roho Mtakatifu pasipo kunena. Maana wanasema ni kipawa. Sasa je, ni kipawa au ni lazima kila mtu anene? Lakini mimi nafahamu kwamba kila mtu lazima anene, kama Paulo anavyosema kwamba anatamani watu wangenena kama yeye, na ndio nguvu ya Mkristo inakotoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba hicho kipengele kiongezewe.
Amen, amen, amen.
Nashukuru sana.
Asante. Asante sana mamangu Mama Margaret kutoka pale Atlanta, Georgia. Kwa jicho la dawati hii nafikiri inaweza ikawa ni topic by itself, kwa sababu umeingia katika sehemu ya kunena kwa lugha. Je, ni lazima ama ni kipawa? Na tunaweza tukaendelea kuchomeka hapo kwamba yule ambaye haneni kwa lugha then vipi, tunamhesabu vipi? Ni somo ambalo limekuwa likitatiza watu, limeshafundishwa miaka ya nyuma, lakini ni vizuri nafikiri tuweze tukalipitia tena, na litakuwa nafikiri standalone topic. Kunena kwa lugha, je, ni lazima? Je, ni kipawa? Na kama nilivyosema, dawati inafikia kuongeza na ka subtitle hapo. Vipi yule ambaye haneni kwa lugha tumchukulie vipi? Na chuo tumchukulie vipi, lakini tutaliphrase vizuri. Lakini kwa maana kwamba tuna address kwa sababu ni wengi wengi zaidi katika Wakristo ambao hawaneni kwa lugha versus Wakristo ambao wananena kwa lugha, na ni topic ambayo kidogo huwa inaletaleta sitomfahamu ama hali fulani. Kwa hivyo nafikiri tutatafuta jinsi ambavyo tutaweza kupata mwalimu ambaye ataweza kuaddress specifically hivyo vipengele viwili, lakini wale ambao hawaneni kwa lugha. Sana sana tumekunukuu. Muda bado upo, angalia simu yako, alama yote nambari 6, jina na pale ulipo, utakuwa hewani kama ambavyo namuona Mwalimu Glory Show kutoka pale Arusha ameingia hewani. Karibu.
Asante sana kaka Jerry. Naomba kwanza nianze kumtukuza Mungu sana kwa ajili ya department ya Bible Study, kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu na hekima ya Mungu inatumika kwa kiwango kikubwa sana. Mungu wa mbinguni awabariki mno.
Amen.
Ningetamani sana ili aina za sadaka na baraka zake. Aina za sadaka na baraka zake. Ningetamani ili somo lifundishe, kwa sababu tunajua sadaka ni ngapi na ni zipi, na kuna zile sadaka ambazo ni lazima Mungu azitoe, tuzitoe kwa sababu Mungu ameziandika kwenye Biblia, zimeandikwa kwenye Biblia. Lakini ningetamani tupate kufundishwa aina za sadaka na baraka zake, maana kuna sadaka zinazobatizwa kabisa. Kuna kitu ambacho ni mchango lakini inatangazwa kama sadaka, lakini ningetamani aina za sadaka na baraka zake.
Amen, amen. Sana sana Mwalimu Glory kwa suggestion hiyo, tumekupokea na tumeongea pale alipokuwa ameanza dada yangu Olivia kutoka pale New Jersey katika somo lile la sadaka. Kwa hiyo tutaziingiza pale na kuona jinsi ambavyo tutapata mwalimu ambaye ataweza kukava pande zote zile tatu. Haya, kuna mtu mmoja area code 843, sitasema zaidi hapo. Nimeona ukiwa unajitahidi kuingia, sina kama unajaribisha kuongea ama vipi. Kama unataka kuzungumza karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha, amen, amen, amen. Jina la kwanza na pale ulipo.
Jina la kwanza Bwana Nyunyusa.
Amen. Karibu sana Bwana Nyusa.
Asante sana. Mimi nafikiri lile nitumie neno somo au ile mada ya sebene la Yesu. Kumbukumbu zangu ile mada haikufika mwisho, au hatukutoka na nini, au kwa maana ipi kwamba ni sahihi sebene la Yesu au si sahihi. Na nakumbuka ilifika tulijaribu kutaka kupata maana ya neno sebene kwa wenzetu wa Jamhuri ya Demokrasi huko ya Kongo, lakini ilishindikanika kwa siku ile. Sasa binafsi ukiniuliza sebene la Yesu sahihi au si sahihi, sina majibu. Kwa hiyo ombi langu kama tunaweza Kukumbushana tukafika mwisho kuondoka na maana kwamba hii kitu ni sahihi pale kwenye madhabahu kupiga hiyo sebene au kufanya hilo sebene au si sahihi. Asante.
Amen. Asante sana, naweza nikatania hapa nikasema ijukuu la Nyunyusa.
Mm-hmm. Mm.
Asante sana, asante sana. Mwalimu nakumbuka, nita comment katika hicho. Mwalimu nakumbuka alisema kwamba
Eh. Mm.
sebene kama mlindimo wa gitaa kwa maana ya style ni sawa.
Mhm.
Sehemu ambayo alisema kwamba si sawa ni mavazi na uchezaji. Kwa hiyo watu wengi walisema kwamba usije ukafika pale ukaanza kufanya mambo fulani ukaondoa upako wa watu ama attention ya watu pale, wakaanza kumwangalia mdada akiwa anaseribuka.
Okay. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo part aliondoa, lakini sebene ni nafikiri naona kuna Wakongo wawili hapa wanaweza waka jump in.
Mm. Mm.
Ilikuwa tulipata jibu na tulitamka baadaye kwamba ilikuwa ni aina ya upigaji wa gitaa, ule mlindimo.
Eh. Mhm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ndo tutumiza neno sebene, lakini of course kwa sisi wa Tanzania tukisema sebene ya Yesu kwamba je, ni ile muziki ya Kikongo ambayo inapigwa katika style fulani, tunafahamu gitaa likipigwa hivi mtu anacheza hivi.
Sebene. Mm.
Sasa ule uchezaji and then tukaenda mpaka anayekuja kuimba, je, ana upako ama hana upako?
Mm.
Nakumbuka hilo somo. Kwa hiyo mwalimu aliweka solution, aliweka conclusion kwamba hana tatizo na gitaa, lakini ana tatizo la uvaaji na uchezaji.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tulikuwa tumefika hapo.
Ndiyo, ndiyo.
Basi nakushukuru katika hicho na nimekunukuu pia.
Ndiyo. Amina, amina. Asante sana.
Naam.
Yeah, nashukuru pia nami nimepata kitu hapa.
Amen sana sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Asante.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Nitaanza na mtumishi Mangesho, nimsikia kwanza anakuja kwako dada yangu. Karibu.
Amen. Asante kwa kidini. Nilikuwa napendekeza somo la kifamilia, specifically mzazi, namna ya kulea mtoto ambaye amekuwa mtukutu.
Okay.
Changamoto ya kulea mtoto ambaye kwa ni vitu viwili, aidha umefanya sehemu yako lakini bado umekuwa mtukutu, au ulisahau, yani hapo mwanzoni alipokuwa mdogo hukuwa na malezi yale mazuri, baadaye hali ikabadilika, mtoto akawa mtukutu. Sasa ndio unaamka sasa. Sasa namna ya kudeal na mtoto mtukutu. Ya kwa hiyo nilikuwa napendekeza swali kama hilo, especially vijana wetu, lakini focus zaidi pale ambapo amekuwa ni mtukutu, yani mbishi, asikii, haeleweki. Yeah.
Amen. Asante sana, nimekunukuu na tutaifanyia kazi. Somo la malezi kifamilia, amesema kwa yule mtoto ambaye ni mtukutu, inawezekana ni mtukutu sasa hivi ama ni mtukutu kwa sababu kidogo ulimlea mno Kimarekani, na paraphrase hapo, and then muziki ulipoanza kuja sasa ufanyeje? Asante sana, tumekupata vizuri. Kuna dangu mmoja alikuwa amefungua line kutoka nje ya Marekani na kuona, hebu labda utakuwa mtu wa mwisho kwa siku ya leo, labda. Karibu.
Amen, amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu kaka J.
Naam.
Mimi nilikuwa naongeza kuhusu somo la karama na kipawa versus kipawa. Tunajua karama ni wale waliopakwa mafuta wakapewa karama za kuomba, kufundisha, na mambo mengine. Vipawa vile ambavyo Roho Mtakatifu, kuna mtu anapumua hapo karibu na kelele fulani inatoka ambayo kuna mtu nadhani line yake on anakuwa anapumua kwa sauti sana. Amen, amen. Vipawa ni vile ambavyo nadhani Roho Mtakatifu anakuwa amemjalia mtu. Chukulia mfano kama wewe kaka Jerry, una kipawa cha kuongea, hakuna mtu anaweza kuongea kama wewe. Una sauti, una convincing power, unaweza kutumia, naweza kusema pia lugha ya labda people pleaser. Kwa hiyo kuna karama na kuna kipawa. Sasa tunaomba tujue karama ni zipi na vipawa ni vipi na vinakuja vipi. Tunajua karama ziko kwenye maandiko, lakini vipawa. Amen. Sijui nimeeleweka?
Yeah, umeeleka vizuri kabisa na kushukuru sana katika hilo.
Karama versus kipawa kiroho, right? Nafikiri tutaweza tukaweka kihivo na tukapata definition zote kiroho na kisaikolojia, kipi ni kipi, na kuongeza kidogo ukubwa wa somo tukasema kwamba zinapatikana vipi ama zinaweza zikatafutwa, zinaweza zikaombewa, tukatamka kitu kama hicho, but yeah, tutapata nafasi ya kuiweka vizuri zaidi. Huwa sometimes tunaongezea baadhi ya vitu ili hata mwalimu anayekuja kufundisha akune kichwa kidogo tuweze kupata kitu kizito. Asante sana katika hilo. Muda najua umeshanivuta, lakini hebu ngoja tujaribushe. Je, kuna mwingine ambaye ulikuwa na sita sita, ulikuwa na sita sita, unafikiri jinsi ya kulileta, unasikia jinsi ya kulileta, jinsi ya kulileta, and then imeshindikana? Hebu karibu, nafasi ya upendeleo. Aha, kuna mtu kaibuka kule Ohio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza.
Huyu ni Jackie kutoka Ohio. Mi nilikuwa na sijui kama ni nafikiri ni somo ama mtaona kwenye litaongelelewa. Siku hizi kuna manabii wa uongo wengi ama kuna mahubiri ambayo si sahihi. Sasa it would be nice kwa sababu watu wengi wanaangalia mahubiri online, kujua maybe dalili za kujua huyu ni nabii wa uongo. Unaweza kusema ndio wajue neno, lakini inawezekana mtu ni mgeni hajajua neno na labda hajajua kuomba Roho Mtakatifu amsaidie ajue. Kuna mahubiri pale nje ukiyasikiza unasema wow. Sasa mtu akisikia mahubiri ambayo ni maovu ama yani unaona huyu ni mtu maybe anataka kujitukuza tu, yani it's not in the Bible, lakini mtu mwenye kuna mgeni kwa imani anaweza kwenda akafuata hayo akapotea. So if there is a way to teach about how to identify false prophets ama false teachers na yeah, vitu kama hizo ingekuwa mzuri.
Amen. Sana sana Jackie kutoka pale Ohio. Nabii wa uongo ama mhubiri wa uongo, jinsi ya kumtambua ama dalili za kumtambua mtumishi wa uongo. Asante sana. Yep, na hiyo kweli ni tatizo. Tunajaribisha kuliphrase hapa kinamna ambayo tutaweza kupata, but in general nafikiri nimeweza kuelewa vizuri kabisa na tumeweza kukunukuu.
Asante.
Amen. Aha, kuna mwingine? Kumbuka hii ni kwa ajili ya mwaka ujao. Tuko line almost 50 hapa. Usijing'ate kidole tu macho tutoka damu ukiwa unajiuliza kwamba aya, ningeweza kulisuggest lile. Hichi ni kipindi pekee ambacho tunawashirikisha wana umoja kuweza kusema kwamba ili kipindi chako ambacho tunajua kwamba unakitengea muda na ukikosi kila Alhamisi kwa lisaa lizima, zile Alhamisi tatu za mwezi, na unatuongezea muda, unatupa dakika 90 Alhamisi ya mwisho wa mwezi kuingia katika mdahalo wa maswali na majibu. Kama kuna dukuduku lako, then usije ukasema kwamba I wish ungefundisha somo fulani. Huu ndo muda wa kipekee kabisa, unatokea mara moja tu kwa mwaka. Okay, basi nafikiri kwa ukimya huo, nafikiri nitakuwa katika nafasi nzuri ya kusema kwamba hatujaacha dukuduku mezani, hatujaacha dukuduku katika ubongo wako, hatujaacha tashwishi yoyote ndani ya moyo wako. Yale ambayo unafikiria, unaomba Mungu, una dukuduku yaweze kufundishwa mwakani, kwa kiasi ama kwa kiasi fulani, aidha umewasilisha binafsi ama katika walipata nafasi ya kuwasilisha wameweza kukurepresent vizuri kabisa, na kama dawati tutafanyia kazi. Wakati namwandaa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho ambaye atatuarisha kipindi kwa siku ya leo kwa sala hicho pamoja na kutongoza katika declaration yetu ya outreach mwezi wa 12. Labda nitoe tangazo moja. Inawezekana kwamba wewe si kuna baadhi ya vipindi ambavyo umevikosa.
Lakini kwa wale ambao ni wana umoja tunafahamu kabisa kwamba tuko katika msiba kwa hivi sasa. Kuna mwanaumoja mwenzetu, dada Rosalyn Moshi, ametwaliwa na Bwana na ametolewa na Bwana akiwa ameshasafiri kurudi nyumbani Tanzania. Yuko kwao kule Machame. Ametolewa na Bwana wiki hii. Alikuwa ni pigo kubwa kwa kweli katika ministry nzima ya Umoja International Outreach. Kwa tunaombe Mungu aweze kumpokea na vile vile aweze kuwapa faraja wanaye watatu kubwa ambao amewaacha pamoja na ndugu jamaa na marafiki na wana umoja in general ambao kwa kweli tulikuwa tunamfahamu, tumesali naye kwa muda mrefu. Alikuwa anaishi East Coast, maeneo ya DMV. Kwa hiyo tukutana naye aidha katika Team 7 wakati imekutana pale ama katika namna moja ama nyingine. Ametolewa na Bwana baada ya bato ya muda mrefu ya ugonjwa wa saratani. Tumefungua WhatsApp group kama kawaida yetu wana umoja, naomba tushirikiane pamoja. Angalia katika group lako la WhatsApp, utakutana na tangazo lile na utakutana na group lile. Basi tushirikiane pamoja ili tuweze kumzika mwenzetu with dignity. Huduma mazishi itafanyika Jumamosi hii pale Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Basi tuende kuwashika mkono familia ile na tuende kuwakumbuka katika sala zetu. Bwana ametoa, Bwana ametoa mwili wake uweze kupokelewa kwa. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kushiriki kwa siku ya leo, nikianza na wale ambao walipata nafasi ya kuleta mapendekezo yao. Mchungaji Mangesho katika mapendekezo yako manne, dada Pude kutoka pale Kansas mapendekezo matatu, Bibi Favor Oregon pendekezo moja, dada Angela kutoka pale Singapore mapendekezo mawili, dada Josephine K wa H-Town kwa pendekezo moja, dada Olivia Andrews kutoka East Coast kule mapendekezo matatu, Dr. Winnie West Coast kwa pendekezo moja, Mama Kavishe Ohio pendekezo moja, dada Mese kutoka Connecticut kwa pendekezo moja, Mama Margaret wa Atlanta Georgia kwa pendekezo moja, na Glory Shaw kutoka pale Arusha kwa pendekezo moja, Ijikula Nyunyusa kwa pendekezo lako moja, na ulimsikia mara ya mwisho dada Jackie wa Ohio kwa pendekezo moja. In general tumeweza kupata mapendekezo yafuatayo ya masomo, tuta ya phrase tofauti kutokana na muda ambao utazidi kwenda. Pendekezo la mwanzo lilikuwa ni afya ya kimwili versus kiroho, jinsi gani ambavyo afya ya kimwili inaweza kuathiri afya yako ya kiroho. And then kwa kuna pendekezo la somo la uchumi na Mkristo. Mwasho upo kwenye kwa nini uchumi wa Mkristo ambaye ndo ameingia katika Kristo ama kuokoka, uchumi wake huo unayumba pale ambapo anakuwa anajiimarisha zaidi kiroho katika Ukristo. And then kwa kuna topic ya Roho Mtakatifu, tanuka kidogo hii, Roho Mtakatifu, umuhimu wake, nguvu za Roho Mtakatifu na nini maana kujazwa kwa Roho Mtakatifu. And then pale pale kaja topic nyingine, nini ufanye pale ambapo maombi yako yamechelewa kujibiwa. Tunaingia katika sehemu ya ubatizo. Swali likiwa nasema kwamba ufanyike lini according to the Bible, utotoni ama ukubwani, na aina zake ni zipi, maji madogo ama maji mengi kwa maana ya kuzamishwa. Strictly tunataka mwongozo wa Biblia katika topic hiyo. And then kuja kwenye sehemu ya shuhuda na kumshuhudia Kristo, unatakiwa ufanyike vipi katika kumshuhudia Kristo. And then kuna swala likuja topic nyingine ya kukua kwa kiroho, kwamba inaonekana mtu amekuwa kiroho lakini bado maisha yake bado. Na katika sehemu hiyo ya kuwa kiroho kuna sub ikaja nyingine hapo ya umuhimu wa kukua kiroho. Na speak of umuhimu, au niseme nirudi katika sehemu ya kumshuhudia Kristo, I'm sorry, katika swala la umuhimu, kwa kuna topic imekuja ya umuhimu wa kanisa kusaidia ama kujishughulisha na shughuli za kijamii. Then from there tukaingia katika sehemu ya chakula cha Bwana, kwa kuna vitu Kadha wa kadha hapa. Kwanza, umuhimu wa chakula cha Bwana na namna ya kushiriki. Specifically tushiriki vipi, kwa juice ama kwa divai? Mkate au kutamkwa, je, ni juice ama ni divai? Na ukichukua divai, je, ni kileo ama si kileo? And then katika ushiriki wake, je, ni sawa ukajishirikisha ukiwa nje ya kanisa, ukiwa nyumbani kwa mfano? And then katika kushiriki huko, je, tunataka tushiriki mara ngapi? Kila Jumapili ama mwisho wa mwezi only ama mara moja only? Na katika kushiriki huko, je, tunataka tushiriki mkate na divai ama mkate na juice ama sivyo? Kwa hivyo tutaangalia sehemu zote hizo. And then kwa kuna katika chakula cha Bwana tutafahamu, je, nguvu iliyopo katika chakula cha Bwana na katika kushiriki huko, je, ni nani hapaswi kushiriki chakula cha Bwana according to the Bible, kutokana na mwongozo wa Biblia na sio mwongozo wa doctrine kwa maana ya kanisa. Tuingie katika topic ya sadaka. Katika utoaji wa sadaka ili ilikuja ikatanuka. Kwa kifupi ni kwamba inatakiwa tufundishwe masomo ama somo kuhusu aina zote za sadaka, and then kuna ile topic ambayo inasema kwamba sehemu gani sadaka isitolewe. Tulizungumza kwamba kuna mstari katika Biblia unasema kwamba kama una ugomvi na nduguyo, basi sadaka ile iache pale kanisani. Hajasema imepokelewa, anasema iache pale, nenda kasuluhishe kule ndio uje kutoa sadaka yako. Je, hiyo mwongozo huo unaenda katika sadaka zote ama sadaka moja hapo tu? Kwa tutajifunza katika hilo. And then tukienda katika ndoto, kutokewa na marehemu ndotoni. Tutafafanua hilo as we go, kwa tumelinukua kwa hivi sasa. And then kwa kuna topic ya majina ya Mungu, yako mangapi na maana zake. And then kuna topic nyingine ya kufunga na kuomba. Je, ni wakati gani wa kufunga, ni wakati gani wa kuomba? And then katika swala la praise and worship, umuhimu wake. Je, ni wakati gani wa kupraise, mti gani wa kuworship? And then mwingine akaongeza kwamba je, ukipraise and worship inavyotakiwa, kuna lazima kuendelea kuomba ama Mungu atakuwa ameshakusikia na amemalizana naye katika hilo. Kwa hiyo topic nyingine kunena kwa lugha. Je, ni lazima ama ni kipawa? Na tunasemaje kuhusu wale ambao hawaneni kwa lugha? Kuja topic ya sebene la Yesu kama tumeweza kuijadili pale, and then tukaingia katika sehemu ya familia, katika swala zima la malezi, jinsi ya kumlea mtoto mtukutu, part moja, and then part ya pili, jinsi ya kuweza kuadjust malezi pale ambapo kidogo mzazi ulimlea mtoto kitofauti, then ukubwani akaja kuwa mtukutu. Likuja swali lingine, I'm sorry, topic nyingine la karama versus kipawa. Je, ni zipi kiroho, nini karama, nini kipawa? Na ni kitu kama ambacho inaweza kupatikana kwa maana ya kuombewa, ni kitu ambacho Mungu anakuwa amempa mtu jinsi alivyozaliwa, katika ule mfano ambao aliweza kutoa muuliza swali. Swala la mwisho lilikuwa ni mambo ya uongo, nabii ama mahubiri ya uongo, nabii wa uongo ama mahubiri ya uongo, dalili ya kuweza kutambua mtumishi uongo ama namna ya kutambua mahubiri ama mhubiri wa uongo. Kwa in total tuliweza kupata topics kama 22 kubwa ambazo ndani yake kuna sub topics huko, kwa hivyo tutaweza kuzifanya kazi. Niwashukuru wote ambao kwa kweli wamepata nafasi ya kuweza kushirikiana nasi kuweza kuleta hizo topics. Nilipiga macho haraka kama kuna ambazo zilikuja offline na nilipata nafasi ya kuzizungumza. Namshukuru Mungu katika hicho. Kwa hiyo tutaweka nukta kwa hivi sasa. Nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho Elisa. Atafanya vitu viwili. Cha kwanza, atatuongoza katika declaration ile ya ministry ya outreach kwa mwezi huu wa 12, and then atatuaisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho. Okay. Kama unazungumza nafikiri upo katika mute. Hebu ni double check usije kuta line yake ili drop kwa sababu najua alikuwa na drive. Okay, yep, naona line yake kidogo ina tatizo. Mtumishi wa Mungu dada Olivia, upo katika sehemu nzuri?
Amen.
Amen. Kama utaikumbuka declaration yetu ya outreach ya mwezi wa 12, karibu katika hicho, and then tutatuaisha kipindi kwa sala ya jioni.
Amen, amen. Mwezi huu tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambaye ametutendea kupitia katika mada zote tulizozileta toka Januari mpaka Novemba, tukimshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda, tukisimama na Proverb 1:9. Twende mbele za Bwana. Haleluya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunasimama tena katika madhabahu ya Outreach tunapoendelea kushukuru na kusema asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Jehova kwa matendo makuu ambayo umetutendea e Bwana.
Tunakushukuru, tunasema asante Bwana kwa mambo makubwa ambayo umetenda katika jina la Yesu. Umefanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, asante kwa mambo makubwa uliyotutendea.
Baba, tunasema asante kwa sababu hakika Baba tumekuona, tumekuona ukitujibu, tumekuona ukitenda.
Yes Lord, tumeuona mkono wako Bwana.
Tunashukuru sana sana Baba yetu. Tunasema asante Mungu wetu, asante Jehova, asante kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza mwaka huu e Mungu.
Tenda katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Yes Lord, yes, tumeona mkono wako Bwana mabwana.
Katika jina la Yesu Baba Mtakatifu, tunakushukuru wewe Mungu kwa mioyo yetu yote Baba, kama inavyosema katika Zaburi 9:1.
Yes Lord, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, asante.
Tunasema asante Mungu wetu kwa sababu hakika Baba, sifa na utukufu na adhama vyote tunavirudisha kwako katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru na kusema amen, amen, amen.
Pokea sifa na utukufu Bwana, umetenda katika maisha yetu, umetenda katika outreach, umetenda katika umoja, umetenda kwa familia zetu, kwetu binafsi Bwana. Pokea sifa na utukufu. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana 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 kwa kipindi cha leo ambapo tazama Baba, tumeweza kuleta mada ambazo tunazihitaji Baba kufundishwa kwa mwakani. Mungu wa mbinguni, tazama, imekuwa ni kipindi chenye baraka tele, kipindi ambacho hakika kila mmoja ameweza kutoa yale yote ambayo alikuwa na dukuduku nayo ili aweze kufundishwa. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana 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 kwa sababu wewe umesema watu wangu wanakosa maarifa. Nasi Baba hatuhitaji kuyakosa hayo maarifa, ndio maana tumeleta Baba hizi mada zote ili tuweze kufundishwa, ili tukapate kuzidi kukua kiroho katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya viongozi wetu wa Bible Study ambao tazama wametuandalia kipindi kizuri sana ye Mungu. Baba, endelea kuwa pamoja nao, umekuwa nao mwaka huu mzima na tunawakabidhi mikononi mwako tena kwa mwaka unaokuja. Endelea kuwatumia e Mungu wa mbinguni sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa kila mmoja wetu, asante wote tuliohudhuria. Tazama sasa tunapoagana, tunaomba uwepo wako ukaeneze na kila mmoja wetu, walioko usiku, walioko asubuhi, tunaomba malaika zako walinzi wakatuzunguke, kwa sababu ulisema usipolinda mji wanaulinda wanakesha bure. Tunakuomba Baba ukatulinde, ukatuepushe na mabaya yote. Adui awaye yote akijaribu kutugusa akashindwa kwa jina la Yesu. Akija kwa njia moja atalishwa kwa njia saba na arudi alikotoka katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba uweze kutuamsha asubuhi ya kesho salama, na walioko mchana wakamalize siku yao salama katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, mpaka tutakapokutana tena wiki ijayo siku ya Alhamisi, wote tuwe wazima, wote tuwe salama katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kushukuru na kusema amen, amen, amen. Hallelujah, amen. Karibu mtumishi.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mwalimu Olivia Andrew kutoka pale New Jersey, kwa kuweza kutuongoza katika declaration yetu ya outreach ya mwezi wa 12 na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi leo tunachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho siku ya leo. Kipindi maalum kabisa ambacho tulikuwa tunapokea suggestions za masomo ambayo mnatamani tuweze kutafutia walimu na yaweze kufundishwa katika mwaka wa 2025. Kama kawaida, dawati itafanya kazi hiyo, na tunatumaini kabisa kwamba Mungu ataweza kutuongoza na ataweza kufungua na kuandaa walimu ambao wataweza kufundisha masomo haya kwa wakati unaostahili, kwa maana kwamba ndani ya mwaka huu huu wa 2025 kama kawaida yetu. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana ambaye kwa siku leo yuko safarini, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi cha mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2024. Na kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 katika namba yetu ile ya prayer line. Tukutane kule na tunatakia tena amani ya Bwana na usiku mwema. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, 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 amen.